Bustani ya Uhuru katika kaunti hiyo imepata wageni ambao kuwa watalii wanawafurahikia, ila kwa baadhi ya wakazi sio jambo la kufurahikia. Zaidi ya popo 50,000 wamefanya makao katika eneo hilo la kupunga unyunyu, na kinachokukaribisha ni kelele za popo hawa, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Patulivu na pa kupunga upepo katikati mwa jiji la Mombasa, ila kelele unazozisikia ni kutoka kwa popo ambao wamevamia bustani hii. Kila mti ulioko hapa umepata mgeni na kugeuka na kuwa mweusi, wananchi wengi wakisalia kujiuliza mbona bustani ya Uhuru.
Hawa popo ni waondolewe, wapelekwe sehemu nyingine ambapo si mahali pa watu kupumzika. Imekuwa kama ni kero upande wa hapa garden. Kitambo garden ilikuwa iko safi, lakini tangu wafike hapa hata watu kupumzika hapa garden pia imekuwa ni shida, wanawachafua.
Utulivu wa hii miti, kupata kiangaza, kupata kama kivuli wakati wa mchana, ndiyo sababu kubwa inayofanya watulie mahali hapa. Nadhani pia na ile nature, wajua wale wamezaliwa katika hali ya kutulia katika nature.
Kwa watalii wanaozuru eneo hili ni fursa ya kujionea mengi, ila kwa wakazi wanyama hawa wanawatazama kwa jicho la pili.
They are very impressive. It's one of the best spot here in the city. I've been here almost every week because I'm a... Podoba się Państwu? And they enjoy it very much.
Sana wanaongezeka sana msimu wa matunda, maembe yakiwa yako tayari kama hivi sasa, na jambo la kustajabisha kwa sababu tumezoea wanakaa kwenye mapango. Kwa upande wa kazi hii ya utalii wa Mombasa, inatuboreshea pia njia nyingine ya kuonyesha kwamba Kenya ni taifa lililobarikiwa, liko na miujiza ambayo watu wasingelitarajia yako.
Hamuwezi kaa hapa mkawa na amani ya kutulia garden, sababu hii garden ni mahali pa watu kuja kupumzika. Sasa imekuwa si mahali tena pa kupumzika, sababu hao wanyama wanachafua sana mazingira.
Serikali ya kaunti ya Mombasa, shirika la wanyamapori KWS, halmashauri ya mazingira nchini NEMA zimeanzisha uchunguzi wa kubaini kilichowaleta popo hawa katika eneo hili.
Kiumbe kiko na ile sehemu yake inapenda na ile chakula yake inapendezwa nayo. Kwa hivyo tungependa kuhusisha wale maspecialist wa wanyama ama ndege ambao ni Kenya Wildlife Service, ndio watuelezee na waelezee wananchi ni nini haswa kwa hiyo nyumba ama kwa hiyo sehemu imevutia hao.
Wamekuwa wakiongezeka kwa muda. Wakazi wa kaunti ya Mombasa sasa wanataka ndege hawa kuondolewa, ila kwa watalii ni kivutio chengine cha kuweza kutambua umuhimu wa ndege hawa. Francis Mtalaki, runinga ya Citizen, Mombasa.